Yo, Kawangoi.
Yo, hapa ni Kawangoi.
Waambie kitu.
Tupe kitu.
Yo, hapa ni Kawangoi.
Wangu.
Kwa bed, si kwa bed na dem.
Eh.
Haya, acha nikuonyeshe.
Ah.
Onyi si wewe.
Onyi si wewe. Ama ni chali yako.
Ndio hiyo. Si umeona?
Boy,
Acha nikuonyeshe. Soma hii iko aje? Hebu angalia, iko aje? Nataka kuonyesha hadi evidence. Onyesha huyo.
Eh, bro.
Iko aje? Iko aje? Huyo demu kwa mtaani, but huyo msee ako hapa.
Positive my G.
Huyo msee ako hapa.
Fuck manze.
Huyo msee ni freelancer. Wewe tulia.
Acha upuuzi bana.
Nitulia.
Onyi tulia, huwezi ona. Sasa hata nikukonfirmie. Hii ni ya wapi? Hii ni Qatar ama? Soma sasa hiyo karatasi.
Shit.
Ni ya wapi? Ni Qatar ama?
Bro, hii ni Qatar my G.
Manze, ni information.
For management. Na, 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 na.
So wanaume mnyonge.
Unasema ukimwi iko hapa.
Positive. Hadi imeandikwa clear.
Sasa huyu dem akaenda home.
Fuck manze.
Iko.
So familia yako ina support chenye unadu.
Yeah, by the sana sana sana.
Jua wase uliza wazazi wako.
Si ndio mama anapiganga?
Story ni tamu, story ni moto, story ni hot and juicy. Story ko best, vile na dai itabidi umesare hiyo shughuli. Story ni tamu, story ni moto, story ni hot and juicy. Story ko best, vile na dai itabidi umesare hiyo shughuli.
Episode 33, and in our midst is one of the most
Aha. Yeah. Influential.
influential, controversial
Controversial. One and only.
Chocha, chocha.
content creators,
Napendaga hiyo sound yake ya.
Kawangoi in the building.
Ndio huyu hapa sasa.
Unasema aje ndugu yangu?
Napendaga ile intro yake ya.
Mimi niko fine.
Nataka useme hivyo. Yo, Kawangoi.
Yo, hapa ni Kawangoi.
Waambie kitu.
Tupe kitu.
Yo, hapa ni Kawangoi.
Wangu.
Niko hapa kwa Mapetco.
Kabisa.
Yeah.
Hot and Juicy Podcast.
Ndio hiyo.
Manze tumepanga hii kitu for days. Availability yako pia ni ngori.
Manze.
Kisha kuwa brand kubwa ndugu yangu, upatikani hivi hivi.
Last
Zi job, job, job manze.
time alikuwa akuje akaniambia ati niko na kadil fulani Dubai. Unakumbuka?
Si unajua mimi off zangu za kuwa mbili.
Yeah.
Nikiwa off nishaambiwa inacheka Wangoi, so come. Si mimi natokea, unajua dem akikuita manze ikataa si rahisi.
Dem akikuita Kawangoi.
Dems. Si hata mboka.
Manze, ongea.
Uliacha podcast juu ya dem tu bro.
Jia dem.
Manze hii.
Yesu
Sikia, sikia,
Ati
wangu.
sikia, sikia hii. Kutu makutu.
Rusheni mawe.
Ama ni aje?
Kugongea kina nani?
Ati podcast yes, sikia, ati podcast yezi nipea.
Si nyinyi? Aya, ndio hiyo. Si ndio hiyo? Yezi walai.
Na ni facts though, ni facts, ni facts.
Si ndio hiyo?
Unasema watu wa change oil.
Anyway, by the way, nimependa by the way. Naona hapa hivi ni moto walai.
Ni deadly.
Itakuwa kama Obinna Show. By the way, ni same, ni same.
Kabisa.
Ni same manze, ni settings tu same.
Fine settings. Kitu tu Obinna ametushinda ni miaka wewe jua.
Obinna Show penye huko manze ni miaka na ako Kenya. Yeye ako Kenya, si tuko hapa hivi.
Na si tuko hapa au sio?
Manze Obinna afaone kitu manze.
Eh. Kwa hivyo tofauti yetu na yeye ni location.
Na watu wa share. Location mko poa?
Wagwan.
Wala tena.
Flowers.
Kazi safi unafanya Kawangoi. So leo tumesema lazima tufanye mambo.
Thank you. Niambie. Ndio mimi hapa.
Manzee, yani sijui tuanzie wapi, mambo yako imekuwa mingi bro.
Leo hata ungekosa kukuja bana, ni watu tungetuma alfaza.
Manze, mimi nakwambia yo. Yenyewe ni moto.
Niliacha juzi kama umechachisha pale.
Amekururio.
Wale walikurudia wale suti.
Pale Samidoh ulifanya nini?
Mimi okay, mimi nilikuwa heshimu suti.
What transpired?
Hata si Kawangoi.
Sika wangu hii very
Suti.
Jua?
expensive.
Manze.
Mkanikurudia chini. Uliona video? Uliona video nikishuka chini?
Nilicheki.
Niliona manze si poa.
Si poa.
Bana hata si Kawangoi.
But
Okay, shida ilikuwa manze suti manze very expensive. Kushinda hiyo nini hiyo show.
Walai.
Ai, ilikuwa do mingi.
Hata guest mwenyewe hana suti.
Nilikuona na blue pale unakaa mtu wa AIM Global bro.
Imagine. Imagine kama baba then lakini story ikakuwa poa. Yeah, nili enjoy kila kitu, but shida ilikujia hiyo story yote ilikuwa na wallet. Nikapoteza wallet. Ama ndio pesa story.
Tupe story, tupe chai, tuko na time.
Ukashangaa 30 real yako iende tu hivyo.
Sikuwa nimelipa, sikuwa nimelipa walai. Si nilikuwa na wa mamas.
Nasema hiyo wallet silikuwa na 30.
Nilikuwa na mademu wa mi.
Unakwanga umekwa.
Mi walai mimi napenda kuwekwa. Mimi napenda kuwekwa walai. Nani napenda kuwekwa? Wewe pale mtu anataka kuweka.
Mimi ni kukosa ndugu yangu.
Sasa unataka kuwekwa?
Nikukosa.
Si ndio hiyo? Unataka kuwekwa?
Unauliza bro.
So story ilikuwa na wallet ilikuwa shida.
But sina mwanaume.
Hiyo drama yote ikatokea. Yeah.
So lakini eventually mli sort out kila kitu.
Nilita maarifa za. Ndio.
Uko ndani kuko aje?
Story iko hivi. Nilita mapolisi.
Nikamwambia mimi nishatupa ID hapo, najua bouncer amenigonga nini, story ikakuwa mingi, nikaenda kwa makarao. Kufika hapo zikapanda, nikatupwa ndani, zimeripoti, nikakaa ndani hadi asubuhi.
Zilikuwa zimeripoti.
But nikatoka kila kitu kwa poa, nikapata hii kila kitu wallet.
Asubuhi swali ya kwanza ilikuwa nini? Uko sober?
Wapi manzi? Na watu walinizimia simu walai, sina do, sina nini.
Hata hawajali makarao.
Walinipigia, waliniamsha wewe. Ah, ati wewe. Yala, come outside.
Yala.
Simu yangu iko napigwa. Nikamwambia naje Kaa Wangui. By the way, T ni walipata wallet yangu T. Unajua T?
Ni dem.
Yeah, ni dem anaitwa T.
Utanisaidia namba yake nimwambie thanks.
Huyo alipata ilikuwa na do ndani, hakuchukua anything. Kila kitu ilikuwa poa. Lakini ndani si mchezo.
Siku rahisi.
Yeah.
Walikuletea chakula.
Simu nilizima nikajisikia asubuhi.
Ai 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 ai.
Ilikuwa maji, mungei, socha mungei.
Eh, manze.
But sasa hao wasee wanataka aje juu? Ukivaa dress wanabonga.
Kivaa suti ya waheshimu.
Ukivaa suti bado hawadai.
Nikigongana saa hii hivi wanabonga mbaya. So mnataka aje?
Mnataka Kaa Wangui uishi aje?
Wanataka uishi aje?
Lakini
Nikiwa na dem wanakasirika.
But tunaweza jifanya, but wase wana question nini yako sana.
Kaa Wangui acha nikushow.
Uliza, uliza. Nini? Nini?
Dress nini nini ni content ama?
Si ni content. Kwani Frako hawafanyangi content Kenya na hiyo?
Wanapiga. But sawa, sijui mbona wase wa girl.
Sina kwa nimeiva kushinda mademu wao. Ama ni ajabu je niona? Kwaje nimeiva? Nimeiva.
Siwezi jibu hiyo swali.
Nimeiva.
Si kuiva tu bado.
Ah, goja, goja. Niko fiti.
Si kuiva tu. Kubeba.
Content. Content tumeiva.
Kubeba kuliko madem zao.
Goja, wewe unanionaje? Niko sawa ama?
Uko sawa ki content bro.
Lakini niko sawa, sema niko sawa, niko sawa.
Ni ngumu. Nataka kujibu hiyo swali sana, but
But Kaa Wangui,
Utanijibu.
watanifikiria vibaya.
wasee wa slidingi.
Mbaya sana walai. Hadi wa hapa. Hadi wasi wengine wananitext ile ni aje.
Kuna watu wako team B hapa Qatar.
Okay. Iko.
LGTV.
Mmoja nikajua ni mtu wa TikTok, tuongee naye.
LGTV.
Ni ai.
Si ndio, okay, siko najua. Unajua ukininbox ni aje, nitakwambia poa juu nakujua.
Ni fit yeah.
Ukidhani ni biz.
Akaniambia nje Kaa Wangui, kama tutei.
Wait, unawajua hadi?
Do you know Mr. Mbenka wanaume by accommodation. Ni aje Kaa Wangui. Nikamwambia poa.
Poa.
Si mimi akaniambia unaweza come, niko na form, niko na birthday, birthday yangu ni leo but unaweza come kesho, niko na tei zako. Si mimi nikamwambia sawa, nda show up, nitakam. So hiyo siku sikuenda, nikamwambia leo sina off but ndajipanga siku moja nikam. Unajua aliniambia niaje Kaa Wangui.
Mike, Mike.
By the way nikwambia ukweli, simu nadai ukam ukuwe mtu wangu ni kupez. Sasa tumia tena kupez.
Yesu Kristo.
Usha ati niko so wanaume wengi ni gay.
Yesu wangu.
Yeah.
Yesu wangu.
Wengi wengi wenye siwezi ongea. Yes.
Mamoro kwani hawapendi vagina?
Wako hapa. Wako hapa wengi, inbox iko hapa. Siwezi kuonyesha jina.
So you attract both gender.
Na nimekula fare, nishakula fare by the way.
Yesu wangu.
Ushatumiwa fare?
Si ndio? Si nishapata nini wasudi wawili wa Mombasa karibu watatu. Nawaambia nitumie M-Pesa nitakam. So nishakula fare wasijam, niko tu poa.
Wewe una shida, wewe uko tu polite.
Yes, unaona hizi sijajibu hizi, unaona hizi text zote hizi. Unaona sijajibu, zinakuwa like ukiangalia ni jamaa. Na mmoja ni muri wenu.
I think hebu Acha ufala.
Nitakuonyesha walai.
Ah, wacha mchezo.
Okay, yeah, akaniambia, unajua aliniambiaje? Kaa Wangui, mimi nakuanga hivi na hivi na niko na do bado kuna wakatari. Acha nitumie jina.
Kiasi ongeza.
Kuna watu brabra wanaambia mtu kaa wewe, tufanye hii mboka. Nishaipost hiyo kitu by the way. Sikumtaja juu alikuwa ananitumania wanaume. Yeah. Uliza kitu kingine.
Manze nimeshangaa bana.
Iko.
Lakini unaona base na hiyo story ya event ya Samidoh. Mi bana nasemanga event bila chaos siwezi ikumbuka. Event kaa ina drama, ikiwa na vurugu ndo event.
Event ikiwa na vurugu ndo ilishika.
Si ndio hiyo sasa?
Kama imeenda tu smooth nyinyi mtasema ilizama na wasana isahau bana.
Si ndio hiyo sasa?
Hizo drama ndo tunataka maji.
Ndio hiyo.
Sasa na nini? Wanasema sasa ni kuwagongea tu.
My friend, me for now I'm not dating. Mimi no agongea.
Hawakukatai.
Mimi hata mpo wako nakugongea bro. Rosa.
Kwenda.
Ai, hauna hata bro code. Like sema uni manzi ya mapetko, acha tu nisare.
Hai, sina bro code. Akuja tu roho safi na nimwambia usiniseme kwa mpete kwa.
Kama yeye anataka anataka.
Sina mgongea. Wala hata wako.
Kaa Wangui, on a bad day.
Sasa mind.
Advantage ni ati sina.
On a bad day, how many DMs do you receive?
Mimi napandanga almost 90, yangu nachezanga 99 plus. Hey.
Haijaishuka.
99 walai. Unapata mtu hi hi bra bra.
Na umeangalia vizuri hakuna ya mapetko.
Hi.
Unajua kako na sudo.
Kwenda.
Kama share kutumia V1. So unajua natumia V1 napata do. Wala uniambie ni confirm.
Ndume ana sasa ngoja.
V1 why?
Mandume hutuma viwansi ya kichwa. Oh, kichwa ni mbili.
Mkono.
Like siget. Sijui sasa.
Si mnaitianga. Yeah, napatanga by the DM, napatanga mob sana. Juu I think hiyo nguo, mi hiyo nguo inakuwa content by the way. Yeah, mi niko straight.
So nikuulize.
So ni content tu umesikia pale.
Okay, in short, mi nakuwa straight. Mi nakuwa straight by the way. And by the way, kitu
Tumefanana?
Umesikia?
moja, my mama anakuwa mtu ananiambia fanya content. By the way, mamangu ndio ananiambianga fanya ya hii, ananiforwardia fanya hii.
Ah, I was coming to that. So familia yako ina support chenye unadu.
Yeah, by the way, sana sana sana.
Jua wase uliza, wazazi wako.
Si ndio mamangu ananiambianga fanya hii, fanya hii content. Namwambia ni sawa nitafanya kesho. Watu wakiongea ananiambia we just assume. Yeah. So mamangu amekuwa ananisupport.
Ah, it's very nice.
Ni interesting design, ni interesting design.
Manzi kupata mzazi msupportive.
Wase watajudge Kaa Wangui wakiona anaitangwa nani?
But
Nganothi ama itao nani?
Kinuthia.
Kinuthia.
Kinuthia akidu, wase wanasema ni?
Watu wanasema nakaa Kinuthia. Umeguza hapo juu watu wanataka Kinuthia.
Amekelea kazi.
Bana.
Maybe sema direct. Nita Kinuthia.
Okay. Mnafanana.
Yeah, so watu wanasema nakaa Kinuthia by the way.
So basically
Sasa Kinuthia ako wapi? Kinuthia ako wapi sasa?
Kinuthia wakati alienda
ni mnoma bana,
Ashajenga.
Mayolo.
ashajenga ako Kenya but
Amejenga, kuna gari yake.
Niliona alijenga.
ako on.
Ai.
Lakini wase wakiona Kinuthia wanasema ako fiti, wakiona Kaa Wangui wana shame. Manze juu
Juu niko hapa hivi ati wanasema utashikwa. Niko na chance walai. Mi dera natembea nao.
ai
Dera next time nakaa na dera hapa.
Walai.
Sina nakaa na
kwani
Kwani ni kesho?
dera. Nakaa na dera.
stay tuned.
Stay tuned.
Mngoje dera hapa hivi.
Uzuri utakapoa kushinda mademu wengine huku nje.
Si ndio hiyo sasa?
So Kaa Wangui, as we are coming to that, nilikuwa nakuuliza life before and after fame, like what has changed other
So
Okay, for me before kuongea iko ile mix.
than kuwagongea, nini ingine imebadilika?
Hey, manzene mimi napata by the way kuna yeah, ndio hii S24 nilibaiwa na Mama
Niliona ulibaiwa simu S24, onyesha useme ni PR.
Kristo manze.
Quality na Miss Patrick 115K.
Mm.
Kashamba
Hey, eh?
Nikachukua hiyo. Yeah.
kaploti hapa
Nilikuwa nikule na mademu wangu hiyo pesa but wakaniambia we buy.
Akanika ploti bana. Usikunywe
Kama
mademu.
hii do.
unataka kunywa. Next time na still ana support.
Unasikia venye Kaa Wangui anasema?
Ana support, yeah.
Ngoja. Nilikuwa nataka nikule na mademu wangu.
Na mademu wangu. Mademu wenu, yeah.
Si dem. Ah,
Mademu wa watu, yeah. Wala sikudanganyi wala.
Kaboi kakitaja mademu saa hii kana
Ndio hii simu.
Uka unbox mpya kabisa.
Amkuona nilipost.
kama.
Nilicheki.
So Kaa Wangui nikuulize aje? Now because uko kwa hiyo platform ya TikTok nini nini na unataka of course kutrend, right? Likes zipande, influence ipande. Ni nini huwezi fanya ndio trend? Ni nini like ikifika hapo unasema
Kaa Wangui kuna kitu hawezi fanya kweli.
Mi hakuna kitu siwezi fanya walai.
Yes.
Hujaona live ya leo bro?
Hiyo live ya leo, wewe. Hiyo live ya leo by the way ilikuwa somehow flabbergasting.
So hakuna shit huwezi do.
Hamwezi elewa hiyo by the way, hiyo ni chemistry. Flabbergasting very so sorry.
Umesikia Kaa Wangui anasema flabbergasting.
Flabbergasting, yeah.
Eloi Eloi.
So wachana nayo.
Lakini naona ilikuwa imejaa bana.
So hakuna shit huwezi do.
Ilikuwa imejaa, ilikuwa ya chipo hapo. So unajua mimi kuna mtu alikuwa anaconfirmia, kuna mtu wa huyo alikuwa mtu wa mtu.
Mlibaniwa.
So
So ulienda tu na manzi ya mtu tu live bro.
aliniambia alisema bro huwezi nigongea tena madawa.
Alijoin. Ushavunja ndoa bro.
Oh, ngoja msali kudea.
Akaniambia huwezi nigongea.
Ukamwambia acha nikufunze game.
Si ndio? Nikapigisha demu ngei.
Ukakuja na evidence.
Si ndio?
Ukaingia live na evidence.
Si ndio? Na nikafanya mambo yangu hapo hivyo nikafungiwa account kuingia live.
We.
So nisijaribu.
Au sijaribu. Hii ni Doha, hii ni Doha manzi. So hii Doha hakuna mtu wa mtu.
Sasa najaribu na nani?
Introducing me to your girl is a wrong move. Ndio hiyo sasa.
We.
So iko hivyo.
No, like okay, niko na swali ingine. Nimeona tu for the good time nimekuwa nikikuwatch, umework na brands kadhaa. Umeinfluence institutions kadhaa hapa Qatar. Hakuna institution brand ishai kuambia juu ya hizi vitu nadu, wacha tu sare hii shughuli. Like hakuna wase washai ku turn down juu ya influence, like brand ishai ku cancel.
Hujai kuwa cancelled ama juu ya content ama wanaelewa?
Niko na mob. Niko na mob by the way. Mi uwe najaa hapa na mimi napeana. Wakina Chipo, Afro Trend, si nilikupea ingine.
Oh, maka. Ulinipea deal fulani.
Na niko na zingine. Mimi napandanga mob.
Safi.
So
So like hakuna yenye ishai kukataa juu ya content.
hakuna. Hadi finesse hakuna. Mimi nakuwa mtrue by the way.
Yesu bana, when we grow up.
Want to be like you.
Hapa zimejaa. Unaona? So zifanya kila kitu na narushia watu Chipo, wewe na hivyo hivyo.
Kazi Actually nili big up kwa interview fulani, like huu ni msee atakumbuka akipata gig anakumbuka Wakenya wengine.
Hey, wenzake.
Juu episode fulani Chipo alisema ulimintroduce kwa the former company, si ndio?
Hiyo Afro.
Pia Finels ulimintroduce, right?
Yeah.
Yeah, which is
Na Afro Trade, by the way.
Which is a big move. It's a good move bana.
Nimemjia Finels Afro Trade, by the way. Next time tunataka kutafuta mtangia Finels. Sika Finels wananena pale hivyo. Nafuata nitaongea nao.
Ndio hiyo sasa.
Wajua wings zimeanza kuku.
Mkitu support manze.
Ni watu tawasumbua sana huko.
Tuna mbaya.
Tutafika huko juu.
Na mimi kusupport ndio kuwatolea nguo. Jo.
Niliona juzi, niliona interview fulani, fuck marry kill.
Na kuna mtu alikuua Kawangoi.
Alikuwa mapema hata kufikiria
Mweke
Bana,
mara mbili ba.
hapo.
hata refa hajapiga firimbi.
Unapiga risasi.
Hata kufikiria.
Unapiga risasi ya kichwa. Acha nani.
Kumbe hata si type yako.
Do you know, hata mimi kwa inbox daily.
Wewe kwenda.
Ah, ya.
Wala msema niko inbox yake.
Mishia kwa inbox. Oh, eh.
Namwambia please I beg.
Oh, una sim?
Wala mimi kaongea sisi but hiyo nimesim, but aliongea tu hivyo but.
Lakini mko karibu
Ficha gani yake huko Bamba?
Udemu njoo nimkisa amebeba.
Kama na hamu.
amebeba na pia umebeba ndugu yangu.
Amebeba.
Sasa mtadu.
Sasa shida na nikango na gongo. Lakini mishio nakutafuta.
Na alikuwa asubuhi.
Sasa tuende nalo.
Lakini ushai notice msi anakukataa kumbe ndio yako gaidha yako deadly. Sasa Mishi labda bado unajituma.
Hata sijakufa moyo hadi saa hii. Najituma itakuwa kaya leo.
Sasa tuende nalo. Fuck marry kill. Black Essentials.
Daktari.
Queen Mishi. Si ndio?
Okay.
Na Tessa. Hao wote ni marafiki zako, si ndio?
Kitu ya kwanza Mishi nampiga na pistol ya kichwa. Ya kichwa ile ina huruma ile.
Headshot.
Haya.
Kaziko saa 6.
Nani? Tessa. Wewe tunamfuck tu ile kuondokea story. Anakuanga 2020.
Utaki mambo mingi.
Naye daktari walai, mbona umeweka daktari ni muwe? Pia daktari inaweza gongeo nje. Inaweza daktari.
Unaweza kaoa.
But inaweza muua pia. Okay, inaweza muoa.
Unaweza muoa.
But after few years ama few months namuoa.
Uachane naye.
Sasa. Yeah. Lakini Mishi manze huyo Mishi.
Sasa nikuulize, we kwa TikTok yote na mademu najua wote wa Qatar wako TikTok. Ni mgani wewe unasemanga huyu nikapata chance tu nifungiwe naye kwa room moja huyu? Haezi enda home bila njuanga.
Ah, ni daktari. Daktari walai. Unajua ni kafupi.
Umesikia daktari?
Walai ni kafupi.
Jichunge.
Walai daktari, sikudanganyi. Daktari walai. Una mgonga na Wambo.
Hiyo uachi juu.
Wambo alinyima namba yake. Pia Wambo nikupate umeelewa mari. Kwa story. Yeah.
Wambo. So hii content yako, don't you feel like kuna nini? Kuna wase walisema manze unawachomea hadi sasa hawezi sema wanaishi Qatar. Okay, is it content ama maisha tu iko hivyo Gulf? Kuna watu wanataka
No, like
Maisha iko hivyo.
kujua.
goja hata before endelee. But siku hizi sioni hizo content. Za Kawangoi apigi hizo content. Kuna place alikuwa anaishi na alisumbua sana na hiyo content.
Alihama ile town.
Lakini siku hizi sioni.
Iko hivyo.
Wase wakalia unaharibu.
Acha niombe kitu moja by acha niombe kitu moja. Do you know mimi napenda kuact. Nikaanza na hizo umeongea.
Yeah.
Life iko hivyo.
Mike.
Life iko hivyo.
Ambia watu wasikie.
Reality
Kwanza waambiwe, nawaambia ukamwinda.
Rudia huko nyuma wasikie.
Life iko hivyo, kunguni ziko kila mahali. Chakula ya kampuni ni mbaya. Acha niambie watu kitu moja by the way. Usidanganywe na agent ati hiyo kampuni inapenda chakula. Uongo, hiyo chakula si haki, hiyo unateseka.
si mzuri.
Do you know, acha nikwambie.
Spill, spill bro.
Sitaongea, okay, sitaongea about my company, kampuni nyingine. Kuna kampuni unaambiango ati tunapea chakula, transport, bra bra.
Transportation, accommodation.
Do you know, do inachelewa, lakini ukikosa kwenda kazi unaambiwa mbona uendi kazi, tukupea chakula. But kampuni yenye upewe food, lazima kupatie cash on time ndio upike
Kashe ndo
Mike.
uende kazi.
ukule.
Yeah.
Nakupata.
So story iko hivyo.
Reality kwa ground iko hivyo.
So kwa msa anataka kukuja Gulf,
So hey manzi, ni ngumu.
utamshow aje?
Okay.
Kuja ndio ujue. Yeah, kuja ndio ujue.
Wewe Kaa Wangui before.
Mimi nishawaambia.
Ama boy wanavaa machain nini nini, wanaenda Lusail wanapiga picha kali kali.
Si after hapo natoa.
Wanasema unaharibu bro.
Si after hapo natoa. Haya, after hapo natoa by the way. Chain za watu wageni wamefika hapa.
So nikuulize Kaa Wangui, before wewe ukuje huku. Like hakuna mse ulikuwa unajuanga unajuana na yeye akakwambia manze Reality, hakuna mse alikupea heads up.
Akupea reality.
Like wewe ulikuja tu ukapata na reality kumbe.
Kitu ya kwanza mi kufika mi nishaikuwa TikTok nilikuwa mtaani. But huyu nimejua TikTok ati haya kumbe TikTok na trending through huyu. Unakumbuka nikutext nakwambia ni follow hii bro, ni follow. Huyu msee akona text yangu by the way. Walai tena walai.
Ah, kuna.
Anishakwambia mara ngapi nakwambia?
Mnakaona?
Mara mingi bro.
So ndio alikuwa but then niingia TikTok juu ya huyu na Omena.
Akakujibu DM.
Omesh.
Omesh. Sinakwambia Omesh. TikTok nijuanga huyu akihojiana. Niko zile like, manzi huyu msee, manzi celeb, manzi kumpata ni ngumu. Na muinbox niaje.
Ajibu.
Walai kama ingekuwa hapa hii text ningeonyesha watu hapa. Bro hi.
Nzuri ali upgrade simu.
Ajibu.
Ati bro hi.
So ni follow by the way.
Kwenda bana.
Yeah.
But sasa
Hakukuwa na msee alikuwa amekupea heads up. Ulikam ukafesiana na reality.
uka face reality.
Si ndio? Si ndio?
So kila msee mwingine anataka kukam, we kamu tu.
Kucha manze.
Patane na ground.
Kuna dem alini text IG ati hapo Qatar kuko aje? Ama ni vile Kaa Wangui anasema?
Kuko hivyo.
Naweza kuja maya kuko vile Kaa Wangui anasema.
Aya madem.
Nikasema msali tuseti walai. Msali tuseti big time. Sasa kila mtu tu hadi sisemangi niko Qatar usikii.
Lakini Gulf kwa madem ni easy. Unajua tunaongea ukweli by the way.
Iko ina favor.
Dem atakamo hapa, tuseme wewe ukuje mko na dem, tuseme dem behind the camera, mkuje na huyo dem.
Mkuje the same time, si ndio?
Huyu dem atapata kazi before upate. Juu dem anaweza niaje, naweza mwambia niaje uko fine. So kama na jina tumie, sitaki kutumia jina, tumie jina.
Sianda. Ukiona sianda, tumia.
Tumia.
Mi huyu dem nitamdinya, nitampe. Wewe siwezi kudinya, wewe teseka huko. Mzee mademu hapa wako na hata kama una kazi. Sasa useme like unadai utapata mtu atakupatia so ama dhao, but wewe mwanaume utateseka.
Mboga.
Kwa wanaume ni
Manze.
But si bado kuna nini?
ngumu.
Kuna hii side ingine.
Siroskoko pia inatembezwa bro.
Si ndio nasema dem anapeana vizuri na anapata do, but wewe mwanaume utapeana nini? Si maybe uko pona kitana kijana.
Crime bed.
Onyi tulia.
Onya, utakuwa unjitulia.
Onyi tulia.
Na iko by the way.
Onyi ulitaka kazi. Ulitaka kazi.
Ila siku moja ufunguo nifanye ufunguo hivi. Nimejua nimekubali onjitulia.
Sikutaonaje?
Na ufunguo na come very soon.
Yani ya gari ama ya
Si ya gari ikifanya hivi.
Tujue Onyi ametulia.
Hapa na kama hapa hivi.
Tuje
Mkiona ufunguo hivi msiongee.
Onyi atakuwa ametulia crime bed.
Natulia.
kijana panda.
Moving on swiftly.
Tena pana kitanda. Hapa kata, by the way niwaambie kitu moja. By the way hapa kuna Wakenya, dunu hapa kuna Wakenya wengi wanakuwa game. Hiyo ni kitu ya kwanza mjue.
Facts.
Wako TikTok, wako TikTok.
Wape story yako. Wape story yako. Wape amani wape.
Story yake. Onyi, unatulia pia.
Kaboy.
Onyi.
Walai, kuna Wakenya.
Kaboy kashakatiwa na jamaa fulani, sitaki kusema kampuni.
Do you know, acha nikwambie.
Mi naweza taja hadi kampuni ya hate that bullshit by
Acha nikwambie.
Tutakujia.
the way.
Acha nikwambie, acha nikwambie.
Si vizuri by the way.
Mimi saa, unaona saa hii kuna mtu ananitext ananiambia, ni aje? Hapa kuna do na huyu mtu atakupatia dhao mbili. So hiyo dhao mbili sijui sijaiona, nikiona naweza sema
Kunyonya tu njuanga thao mbili.
Ni kitu huwezi ondokea.
Kunyonya tu njuanga bro.
shida ni unajua kinyoje nifanyia, unajua dhao mbili kwa macho hivi.
Kitu ya 1 minute.
Najituma.
Ni juu huioni. Makosa ni huioni.
Lakini sasa shida ya kujangia hapo, unajua Wakenya, wewe maybe kampuni ya kulipa nini? Ufanyie dhao mbili kwa macho.
Na mbili hivi, unainama.
Unasema onyesha acha niulize. Life kwa hivyo, na Wakenya ni wengi. Pia madem.
Mapetko hajakwambia amenunuliwa hadi boxer.
Yeah.
Kwenda.
Pia onyesha tulia.
Onyi ashawahi tulia na sikuchocha.
Niwape story yangu.
Sawa, tupatie story walai.
Tia story bro.
Last month tu. Hata si mbali. Hapa tu Msheireb nimetoka asubuhi kubae breko. Kufika hapo kuna mosque hapo.
Aha.
Napatana na msudi fulani. Ananishow, anatafuta wase. Ye kila Friday akitokanga mosque anabeba wase wawili wa kwenda kumoshea keja.
Aha.
Mapetia kaje imejipa asubuhi.
Ashaniambia ni kumoshea keja na kumoshea gari mbili.
Gari.
Ananipiga 290 bro.
Hiyo ndio imeweza.
Mapetia akasema siku njema huonekana asubuhi.
Na nilikuwa pabaya, nilikuwa pabaya msee.
Enyewe.
Akaniambia, nikamwambia acha basi nifikishe kitu kwa nyumba nitoke.
Nitoke.
Yule alikuwa kwa nyumba hiyo day.
Nimefika nikaomba ile t-shirt. Aliniambia nataka uvae t-shirt. Tuende nikubuyie short. Uende mboka.
Nenda shughuli.
Akasema siwezi fanya kazi na toja bana.
Okay.
Nikashindwa akaniambia ati now this one you cannot clean with this one. It will become dirty.
Okay.
I want to buy you a short.
Tukaenda akaniambia acha nikubuyie short.
Nani huyo?
Nishaanza kumshuku huyo jamaa ati anibuyie short.
Huyo jamaa?
Nivae nikiosha
Kumbe kaboi ni type yake.
nikiosha keja nivae hiyo short. Sio msee akashuka hapo, tulienda Muntaza. Kashuka hapo kuna kasupa. Ati anabuy short. Msee alirudi na boxer bro.
Onyi,
Boxer msee. Nikamwambia hapana siwezi osha na hii. Nikamwambia acha nivae hii. Manze mimi nishaanza kushuku. At this point nishaanza kushuku msee. Tukafika hivi ananiambia ako na laundry ati yeye
So mkitembea naye ako na boxer mkitembea.
ako na gari.
Na amebaia huyu jamaa avae boxer. Boxer ni mpya.
Si amenibuyia boxer, ati nitavaa hiyo boxer nikiosha keja. Nikianza kushuku msee bana. Nikamshow hapana. Nimekumbuka nilikuwa na short kwa nyumba. Tuende nichukue hiyo short. Vile alinishukisha hivi bro ati niendee short.
Keuti.
Sikurudi bana.
Onyi toka Keuti.
So alikuwa na nini?
Alikuwa hata
Ningebakwa bro.
Na story yako pia.
uboy alikuwa
Onyi ushaipata na mtu kama huyo?
Bro, DM ndugu.
Acha niwape yangu.
Wewe ushaitwa hey cutie.
Yangu ni text na mtu. Hii mambo ya TikTok akanitext. Akaambia hi, I can support you. Nafanya nini kazi yake?
Na
Yeye anauzanga hii vitu ya kuteka fish. Hizo ndoano hizo vitu. Kuna shop, akanitumia shop. Nikamwambia iko poa, akaniambia yeye akuja direct.
Anataka market.
Akanitumia nini?
Mercedes.
Si ndio, akanitumia hizo vitu zake, nikamuuliza sasa unataka aje? Unataka kuni tumia jina. Unataka nikudinya, unataka kunidinya? Akaniambia yeye ni aje? Mimi nataka unidinya. Akanitumia, nikaona venye iko, nikamwambia wow. Nikamwambia oh, wow, very nice.
Uko aje? Ati very nice.
Anitumia haga. Walai sikudanganyi walai. Hata sasa una sasa hata sasa mchat. Kwa msave aje?
Hata si once.
Sijui senge, nimemsave senge. Shoga.
Unamsave bro.
Basi nakutanga do vibaya sana hapo. Lakini siendangi.
Utakuja
Okay,
Lakini
kubakwa.
hii story ikakuwa hivi.
siku moja tu
Okay, ikakuwa hivi. Tumeongea naye nikamwambia kwa sawa, nikamwambia ndakam.
nakuja.
Nikamwambia but fanya hivi, tafuta mtu wa taxi mpatie do aniletee mabeshte wangu wa room wasijue. Nikamwambia sijaijaribu but I will come and try. Akamwambia na shida nitapotea mia, akasema nataka pesa ngapi? Ile kumpima. Nikamwambia potea punch. Nitakam. Juu niko na shida nyumbani nafaa kufanya 1 2 1 2. Walai kwa kweli nilikuwa nimedozi hivi napiga na mtu wa taxi trrr, come. Nikamuuliza
Ukachukua panchula ukakota.
Tekengori.
nikienda kamuuliza naye akupe nimependa mtu fulani amesema nikupatie. Walai mtu wa taxi alileta. Nikachukua then huyo mzee akaniambia ndio umenitrust.
Mike.
Akaniuliza utakaa leo ama? Nikamwambia kesho niko off. Akaniambia don't worry, mshahara unapata do ngapi? Nikamuelezea, akaniambia hiyo do nitakupatia double.
Nitadabu.
Nikamwambia nitakupatia
Unafanya mapetko ka regret.
Kama fiti watu wasikie story.
So nilikuwa nimedozi hivi niko zile like niende nisiende.
Kwenda. Dream ya kutoka kwa block.
Cheki.
Niende nisiende.
Deal zingine kaa hizo unasukumia mapetko zisizame tu.
Nikaamka. Susikie, nikaamka nikavaa nguo. Kufika hapo nje nikakuwa like manze mimi napenda mademu.
Wewe jiongelee.
Nikarudi kwa keja nikatoa nguo nikamchat hadi sasa najuanga nitakam.
Batipa.
Nikamwambia sijajaribu but nikifikiria but mimi shida ni kule.
Uka.
Shida ni kule. Mimi najituma bro. Si mimi namfieka.
Ai.
Yeah. Nipatie dhao saa hii, unaweza nipea dhao? Hapo naambia ombi nipe dhao.
Ni ngumu.
Ni ngumu my friend.
So ukiguzwa tu nayo hivi ushambao.
Wazee usoni kuza pesa. Mimi ni kikui wallahi.
Lakini punch ilikuja tu hivyo ama
Wa.
Ilikam
kuna mapicha picha ulikuwa umemtumia uko umeact nini nini?
Au kutumatuma nini nini?
hapana kwa ya. Ah, hii mastingo.
Ashamtumia Mercedes. Amemwambia mimi niko hivi.
Nishamtumia walai.
Acha mchezo Kaa Wangui.
Walai nimemtumia.
Kavi once.
But this wadanganyi.
Mercedes.
Nikamwambia ndio hiyo. Ikoje? Ikaambia iko poa, sutoke. But ido hawalai.
Iko on.
Na akaniambia acha iko na jamaa Mkenya. Walai wa Kenya by the way, watu wengi wana nini?
But then fact ni ati tunajifanya ati tuko on lakini wasee tu wanadu hizi shit.
Walai wanafanya hivyo.
Wase wanafanya. Like so ulibakisha kidogo.
Fanya?
Ah, lakini
Acha upuzi.
ulivaa boxer.
Zi nilirudi bro.
Boxer alivaa.
Ah, ulivaa juu weze
Nilirudi msee.
Okay, hawezi sema hapa.
akupatia iko wapi hiyo boxer uliacha wapi?
Sikukuja nao.
Sisi kejani.
Mlikuwa naye kwa gari, mlikuwa naye kwa gari, mwisho kwake uvae.
Kio jamaa.
Uva akienda kumitoes.
Nianze kazi.
Si ndio? Si mlishia naye kwake ukamwambia narudi.
Sikuchukua gari.
Nimeenda kinyasa yangu.
Sikuchukua gari walai.
Hiyo box au boy Uva akienda.
Nitakupatia, acha nikupe namba hiyo jamaa sasa ka.
Kwenda.
Sasa mazee wase wakubali tu mnafanya hizi shit low key.
Yeah, by the Doha watu wako hivyo by the way.
Because pia mi kuna alafu ngori ni huyu jamaa ni text. Alafu tukibonga tu na msee wangu hapo accommodation akaniambia manze kuna shoga fulani anani DM. Nikamwambia bro, imagine naenda napata the same messages ananitumianga, kumbe anatumianga uboys wangu pia. Tunachezaga naye boli.
So hata kitu ilikuboni anakucheat na uboy.
Same.
Si ndio?
Ulijam.
Ama nini ilikuwa?
Alijam,
Alijamba.
usijam. So ulijam juu ya hiyo.
Na mstari same.
Imagine kuchita best yako, akisipoa.
Lakini ni ngori because huyu jamaa mi umuona tu, mi umuona TikTok.
Ni ngori. Na
Ni mbaya manze.
So pia ni boy yako TikTok.
lakini jeki usijam, wewe ni mori, wewe mwambie nyewe umenikosea but tafuta mwingine. But hii kitu nakwambia, unaona na mimi nakaa Argentina, unaona Argentina kuna best yangu tunakunywa na yeye kwa room.
No manze, mi nachukia shit.
Hii kitu nishaingia sikuiongelea juu ni morio wangu mbaya. Alishia mtaani. So huyu mzee anakam anabai pombe, anasema acha nende vute sigara. Anaenda akaa 2 hours anarudi. Mtu akaniambia cheka wangu huyu jamaa huyu dinywa nini? Do you know alishikwa akiwa na, sitaki kutumia jina ya mtu wa huku, alishikwa akiwa uchi. Huyu mzee amevaa gari nje.
Ay.
But alipewa deportation. By the way hapo inakuwa ile kampuni, yeah, ile kampuni kuondokea ngori wakampeleka home.
Acha ufala.
Wakamdi
Yeah. Hizo niliongelea but sikumguzia.
Ni ngori so manze hii story iko wide noma.
Oh, by the tupea chai pia hiyo TikTok.
Huyo msee alikuwa best yangu, unaona?
Hizi vitu zinakufikia. Oh, alikuwa Morio.
Anakuja tunakunywa daily na yeye kwa nyumba, lakini hawezi kukatia wewe.
Lakini sasa tunaona vitu zinamfollow tu zenye yeye anaweza do.
Yeah. So penye nilijuanga kuna acha nikwambie pombe inaongea, kuna day nimempatia pombe, tumekunywa kaniambia yenyewe Kaa Wangui manzo mambo nafanyanga hapa, uko na chance ya kupata do.
Anaenda mahali kuna maziwa.
Nikamuuliza aje? Mimi kadhani hii mambo ya online business.
Akakushow unaweza omoka. But
Nikadhani mambo ndio nijue ni nani mambo ya online business. Nikamwambia mimi sitaki hiyo story, mimi sitaki mambo.
Kadhani ni forex.
Mimi sitaki.
Forex.
Kumbe ni forex.
Akaniambia nipe 1 minute niongee. Akaniambia, niaje bro? Mi nakuwa na watu wa huku wananilipa do mzuri sana. Hii pombe tunakunywa. Alikuwa na perform pombe. Napanako hiyo nini? Nikakuwa like, ai. Nikacheza chini, nikauza muri wangu amuza, huyu msee hii story ni ukweli.
So bana
Akaniambia ni ukweli. After 4 days msee akadipotiwa. Juu alipatikana mwanaume amelala kwa nyumba. So by the way, Doha, wala hii Doha wala wengi ni
Hii story iko.
ile kitu wase wanasema, ile kitu wase wanasema huku nje, tunapewa tu pressure.
gay.
Kumbe wase maziwa wanapata wanaipata na vitu wanafanya ni vitu
Vitu wanafanya huwezi do.
Wallahi sikudanganyi.
wezi du. Ni
Na ule boy ulikuwa umesema wa kuuza mandazi ule.
Ndazi mgani huyo?
magode nini nini.
Mgani huyo?
Ule boy ulisema alienda home. Sijui ni Masilva ama ni nani.
Ako na homarishiko. Okay, madhake tumeongea na yeye by the way, Mama Silva niko namba yake.
Oh, so uko in touch na familia?
Yeah, alinipigia. Walikuja ndio Qatar. Wacha nikwambie mkishikwa, by the way ukishikwa na story kaa hiyo, ufungwe. Hakuna siku hata mzazi hata pesa ngapi Qatar hawezi kubali.
Huwezi toka.
So mzee alifungwa 10 years. Madhake aliniambia amefungwa 10 years, but I think sasa bado 6 years atoke. Yeah. So madhake aliniambia
Kwani ni story ya lini? Hii story si umeiongea juzi.
mapet nani huyo Masilva.
Masilva
Masilva unamjua? Sasa Masilva unamuona kaja mafrani kwa anasema Wakenya manze kujeni Qatar maskini nyinyi. Madhake aliniambia Kaa Wangui amefanya poa ni kupost hii kitu. Juu huyo ni last born wangu, mtoto wangu, but hakuwa nisikiza.
Mike.
So mazee mchunge hapa mnashika na unafunga kama mchezo.
So wanasema
Unaona ni jokes unafungwa. Ukiandikiwa pap 10 years ni hivyo. So mamake akajaribu huko bongo.
Hivyo hata do haiwezi kutoa.
Mamake amekaa mara ngapi huku?
Masaka amekuja Qatar kumuona.
Ashaikuja huku ile kuongea atolewe.
Kuna negotiate nini nini.
Hata hakubaliwa kumuona. Aliambia mtoto wako poa. But kwa muda aliniambia ukifungwa gari. Sijui guys story.
Huyo jamaa ashaingia, ashaipata simu huyo jamaa, aingia hata online ama nini?
Na
Online kupiga madhaka once once.
Oh.
sasa nikuulize aje, like madre madawa utafungwa and stuff.
Si kuna simu za kupiga.
Na hii ingine kupigana njiwanga ama kupigwa njiwanga maboys nini nini. Mage unaweza shikwa ufungwe. Asking for a friend.
Hiyo sasa
Uko safe.
tuambie ulienda aje?
Uko safe.
Uko safe? Uko safe,
Uko safe
Sawa.
usijali, uko sawa, uko sawa.
kaboy.
Sawa.
Huwezi enda.
Piga shughuli.
Wa.
Ako safe.
Bora weke kitu kwa meza.
Wa.
Wa.
Bora nisikule makubus. Nikule soft kabarbecue.
Lakini I think
Unashangaa boys hadi breakfast ni barbecue.
mambo ya ugeni nini nini. Sijaisikia, but niyo jamaa moja akaenda home. I think
But then,
Sasa
Sasa, unajua kampuni ifanya aje?
hiyo story ya gay bana.
Hiyo kampuni ilimdeport before gava hapa ijue.
Oh.
Sasa Fanyeni aje?
Ticket watumiwa kesho.
Tuacheni mambo ya gay, nimeanza kusikia podcast imeanza kunuka mafi.
Au,
Tumeongelea gay sana.
Kaa Wangui.
So moving on swiftly.
Nilikuwa nataka kuuliza hizi stories za gossip clubs hapa Doha zinaongezeka kila asubuhi. Na hiyo chai, what's your point on that?
Sino, before fanya chai confirm, but like before hii story ya kukurudio.
Hiyo chai inakuanga ya ukweli ama tu
Mike,
Akasema ati oh, Kaa Wangui sijui.
Juu kuna boy walisema sijui mpoa wake ametumwa mtaa nini.
Na watu wanaendanga home by the way.
Story tu mingi.
Do watu wanaendanga home, mademu wanaendanga home wengi ukimwi. By the story ya acha nikuonyeshe, tulia. Onyi tulia nikuonyeshe. Acha nikuonyeshe. Okay, wewe ndio unasoma.
Acha wenyewe atulie ni mpange.
Tulia. Acha nisearch hapa hivi. Siko tuko na time bado.
Tuko na time.
Si ndio? Onyi. Acha nikuonyeshe.
Huku economy.
Huyu ni best yangu nimtumie, useme jina huyu best yangu nimtumie vitu ya hizi.
Sisomi bro.
Na mseme mnafanana na yeye ama ni wewe?
Kama ni mimi boy.
Haya, angalia hii picha. Angalia hii picha. Sio hii picha kwa bed. Sio kwa bed na dem. Haya, acha nikuonyeshe. Onyi si wewe.
Onyi si wewe. Ama ni chali yako.
Ndio hiyo. Si umeona?
Boy.
Acha nikuonyeshe. Soma hii iko aje? Hebu angalia, iko aje? Nataka kuonyesha hadi evidence. Onyesha huyo. Iko aje? Iko aje?
Bro.
Huyo demu ako mtaani, but huyo msee ako hapa.
Positive my G.
Huyo msee ako hapa.
Fuck manze.
Huyo msee ni freelancer. Wewe tulia.
Acha upuuzi bana.
Tulia.
Onyi tulia, huwezi ona. Sasa acha nikuconfirmie. Hii ni ya wapi? Hii ni Qatar ama? Soma sasa hiyo karatasi.
Shit.
Ni ya wapi? Ni Qatar ama?
Bro, hii ni Qatar my G.
Manze ni information.
For management. Na, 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 na.
So wanaume mnyonge.
Unasema ukimwi iko hapa.
Positive. Hadi imeandikwa clear.
Sasa huyu dem akaenda home.
Fuck manze.
Iko hivyo sasa. So ukimwi imejaa.
Mi si ati hata nashtuka juu nazifanya.
Na si mtu wa kwanza, na si mtu wa kwanza kunitumia.
Si ati nashtuka juu nazifanya.
Nahurumia wenzenyu, nahurumia wenzangu.
Nahurumia wale huko huko nje.
Uko nataka kuona? Shika.
Director bana.
Sawa, angalia. Weka picha hizo.
Hiyo si test ya mimba hiyo bro.
Actually hii si ya mimba bro, na ni positive bro.
Si ball.
Positive.
Na imeandikwa hadi
Manze take care.
So iko hivi, huyo dem akaambiwa, huyo okay, hiyo story ilienda hivi.
Ongea na mic.
Huyo dem anaenda kupimwa ball. Useme jina, sitasema jina. Anaenda kupimwa ball.
useme jina ya.
Kupimwa ukimwi, akona ukimwi. Akaambiwa ni aje, hii ukimwi yako bado haijashika, unaweza meza dawa. Kampuni hii kampuni ikampiga deportation. Jamaa akamwambia ni aje, wenda home nitakuwa nakusupport. Jamaa kusupport. Dem akanitumia hizi vitu zote.
Ati unaweza meza dawa ishe.
Haiwezi isha. Hiyo ni
Anaweza
Haiwezi isha, si ni
ukimwi.
meza dawa.
Si ni hiyo vako.
vako tu uende home.
Unajua na akona ball bado huyo dem.
Oh.
Ah, fuck that shit bro.
I think amekaa hajakaa sana huko, alikuwa Saudi.
Mapet kuna nimekataza hizi shit kutembea huku nje.
Mimi naambia wasee, hawa baba za Qatar wasiwadanganye kutoka Saudi kama Qatar. Kama juu unataka.
Ongea wakusikie na mic nzuri.
Juu unataka. Unaona huyu dem akanitext akaniambia nje kwa wangu iko hivi, na nikamwambia nitumie evidence. Acha nitumie hadi wakiwa kwa bed.
Kwa
Unaona?
Manze nimecheki manze.
bediko ndo hiyo nimeicheki bana.
Akaniambia unaweza audio ziko hapo? Ni akimtishia ati jaribu ni post nude zako. Huyo nimwambia ni aje, mwambie post. Shida mtaani, unajua wengine mtaani wote by the way.
Mwambie pause, news watu watasahau because una feel aje?
Nikauliza dem, pia dem nikamuuliza unataka aje? Mimi sahi nafaa ni buy, niliambiwa ati ukimwi unazaisha, ni buy dawa fulani fulani. Nikamuuliza unataka do ngapi? 30K. Nikataka jamani. Nikamwambia nini ni aje ni aje? Juu mimi sitaki kuandika na uko hapa na bado una date. Na date by the way.
Anasambaza hiyo kitu bana.
Walai.
Nimekataza usikii kila siku boy.
Uko na simu hapo.
You are putting yourself in risk bro.
So
Wamenikataza nini?
huyo jamaa akasema usinianike but nitafanya nini?
Nitacheza.
Nitacheza. Demo kama unataka pesa ngapi? 30K. Jamaa akatuma 30K.
So manze ni deadly hiyo design.
End month 40K. History sahi atajiongea na dem kwanza. Huyu dem akasema mambo yake alichochwa na watu wa huku ati itaisha imemshika. Akaniambia Kaa Wangui, post huyu mtu
Wa
Eh.
juu na huyu mzee nilimwambia
ana put so many people at risk.
huyo jamaa kuna mtu wake, kuna
Manze ndo.
Hadi
Na ndo nimekwambia hii kupasuka pasuka mdomo yako si homa.
jamaa wake ako hapa.
Unanipata?
Si yeye ni wa nini ile stingo nyingine.
Umejaribu kupima kitu kingine.
Uko na simu hapo, search hiyo jina, angalia demu yake. Na usiongelee story, wewe ndio nimekuonyesha.
Exclusive bro.
Mimi hata nimeshtuka tu bana.
Usichaji hapa kwa simu yako ya. So
Ah, sitaki hiyo story kuna vile imenikata.
huyo siwezi muongelea.
Hata mazee, leo mnaweza fanya ni
Na tumekuwa naye juzi juzi, akaniambia nicheze chini,
Mimi nadhani
nishikwe na trauma.
nikamwambia ni sawa nacheza chini but usinigongee demu, but nikakaa sina demu.
na sijaiona sijaiona ARVs huku.
Si unaenda home.
Hawa wase wako nayo hapa wana survive aje?
Umeconfirm? Hii inakataa HIV.
Nimeconfirm bro, ni Qatar wallahi.
Wala sema katika Wangui anafanya content, si content. Mimi naomba ukweli wallahi.
Mazee bana mazee.
Si ndio?
Chanua wasio kunje jua line ni deadly hiyo design.
Ama aje?
Mimi hata
Ni noma.
Unashtuka na huyo ameshtuka alikuwa amevaa box.
nimeogopa bro.
Ni noma, unajua ni noma ni aje?
Pia nini unaweza pata? Pia nini unaweza pata?
By the for a fact mwanaume na mwanaume wakinini wakidinyana wako at risk kushinda mwanaume na mwanamke.
Nini? Si mtu. Umekulia research.
Ni fact, bana, lazima
Umekulia research
awareness, awareness.
Lazima ujue risks involved.
So
Unajua before uanze biz, lazima ujue risks.
tafute mwanaume tulie.
Bana, heri mwanaume tu mwanaume ni riski kushinda mwanamke tu dem.
Oh.
Tu chali. Ni deadly.
So story kwa hiyo.
Manze awareness huku nje ni kunoma deadly manze.
Yeah.
Hadi
Mchunge by the way.
Manze hapo nayo, hapo umetu enlighten bro.
hizi story ni traumatic hiyo design.
Nimeconfirm umeona? Si ati
Facts with evidence, si jaba.
Sasa mimi tu kitu nimeamua hii mwaka nabaki celibate.
vaa boxer.
Unaona vile sikuwa nimemea si mwaka nabaki.
Ai, tangu jana ati jana tu.
Inaendelea hivyo bro.
Jana tu. So acha tuachane na hiyo story. Mwenye anataka kuipata, we dance dance venye unataka, utaipata tu.
Alafu pia umesikia huyu jamaa alisaidia, alifanya udem akasaidika, si ndio? Napenda design hawa say critics wa Kaa Wangui. Kuna vitu mingi Kaa Wangui hufanya behind the scenes amjuangi.
Amjui nani amjui behind the scene. Facts by the way.
Kaa Wangui nakumbuka ule boy alini reach out. Ana ule jamaa alikuwa amepoteza kazi. Mimi na wewe tukaenda live akapata job, si ndio? Of which huyu jamaa alikuja akapata job na akaniambia nimuite podcast ashukuru wase walimsaidia kupata job.
Huyo hata sasa muonangi.
And again Kaa Wangui hutumia wase wengi sana do, but ile atangazangi.
Yeah, mtu ananiambia si niko hivi niko down hata food.
Mtu anamwambia tu sina sapa nini.
By the way, kuna ule behind the camera ule amesaidia watu wengi sana food. Ule Eric. Yeah, God's plan. Yeah, amesaidia sana.
Mazee
So
Kuna zimesaidia watu wengi sana.
si lazima utangaze, si unajua like mimi na appreciate kitu unadu because kama hizo ni vitu wewe usemi tu huku nje.
so
Like kama hii story ungetaka kutengeneza content nayo ni bro uko na hadi na evidence.
Ni rahisi.
Hii ni kipost itaenda but nilo unaangalia mtu.
Basa Yesu wangu. Basa sasa imefika point sasa kila msee ajue hapa nje maisha
Family nini? Yeah.
Niko ba.
yako ni responsibility yako, si ya Kaa Wangui. Wewe tu jichunge.
I really like that unasaidia wasee behind the curtains bila hata utangazi bro.
Yeah.
Kuna msee tu akikusaidia chumvi bro.
Kuna tunaongea.
Kamaika hapa bana.
Hey, standing with the asha post status, standing with the less fortunate.
Bana.
Sasa mchukua wa boxer kisha na post boxer. Na unajua hiyo boxer iko wapi?
Acha hizo.
Iko home.
Si ndio uvaa akienda kumeet.
Chukua box bana.
So Kaa Wangui, moving on swiftly.
Sawa. Hiyo boxer sitasahau.
Watu wajichunge, moving on swiftly. Lately kumekuwa na couples kupostiana nini nini, tunasikia Mapetco na mtu wake wamefungua hadi YouTube channel. Welcome to Mapetco family.
Okay.
They were Githomos.
Unanipata? So na pia
Kuna watu wamefungua YouTube hapa?
Kwani hujaona?
Sijaona wakina nani?
Na ule boy wako alinunuliana iPhone.
Mgani? Saliacho tena. Humphrey. Saliachwa kuachwa.
Hata ufichi bana.
Humphrey aliachwa. Sasa mtu wa pili. Wewe ni Mkikuyu dem alikuwa anataka iPhone.
He never learns.
Mimi naongea ukweli. Humphrey aliachwa.
Ashapigwa L tena amepigwa ingine.
Mimi niambia Humphrey man kuwa na nyonga.
Cheki, Mapetco alibakisha hivi, alikuwa ashatengeneza nini YouTube channel, ilikuwa the Mapetco the, si the Mapetco family.
Ungempost. Na huwa na date.
Zi.
Mapetco. Nisikia kama a date.
Siwa, sasa
Usema pende mademu rada.
Muhimu ni kupewa hata siku date.
before hata aanze kutuambia subscribe, before aanze kutuambia subscribe, halo, ashaacha.
Kupewa. Ah.
Lakini Kaa Wangui waache kuwatumia vibaya.
Nani?
Wewe.
Anagonga sana.
Ati unawapea platform, unawapea platform. Ati kuja tufanye video nitapost.
Kama kupea plan.
Kiasi kiasi.
Yes. Unasikia maswali tu ni rahisi.
Bana.
Yes. Yes.
Lakini mademu, baadhi ya mademu napenda hapa. Then napenda mademu waninyimangi.
Hey.
Mademu waninyimi tuko sawa by the way. Mademu hawana wivu hapa hivi so
So unaambiaje macouples?
Wako general.
Kuna watu wanasumbua huku nje bana, ati sijui the who, the who. Nazi last.
tunawagongea.
But si ulikuwa unataka Lucy?
Tunawagongea. Wainaina.
Amadi saa hii.
Lusainaina?
Si mpo wangu.
Ulikataliwa?
Oh, nani?
Za ndani she.
Tunaongeanga. Lucy tunaongea na Lucy Wainaina by the way. She's my best friend by the way.
Ni best friend lakini ni juu hajakupea.
Sijui naenda home tupatane.
Kwa hivyo Humphrey.
Manze Humphrey, manze piga gym bro.
Lakini pia msiende live. But mi pia kuna upuzi fulani tu mi sipendi. Like ukiachwa unaanza kuvaa fiti, unaanza kwenda gym.
Unaanza kwenda gym.
We kama ulikuwa unakaa chokora, ukiachwa wewe endelea hii.
Ukiachwa we life ni hivyo hivyo.
Bana, usifanye tukutamani bana.
Sukuma life. Tukute.
Wewe baki vile uliku.
Acha niulize swali, uko na mpoa? Una date?
Ana huyo.
Sina.
Ako na wapoa. Ana mpoa.
Ayaya.
Haya. Uko na mpoa Qatar?
Eh? Eh?
Uko na nini dem?
Unasema?
Uko na dem?
Oh.
Maika isikiki.
Zi.
Uko na dem?
Ah.
Pia una?
Ah.
Na mbona story ya boxer akaniambia, okay mimi niko kwa nini process ya kudate.
No.
Nimeuliza juu nimesikia stories zimeongelewa hapa hivi by the way.
Ah, mi juu sina do ya kuwapea mademu.
No, unajua ngori ni nini? Hatutaki kujiweka at that risk, ya? Because pia mademu anakuja na too much responsibility.
Si umetuonyesha tu hapa mtu ako na ukimwi bro.
Saa alafu bro.
Siku
You know tuna avoid.
Tuna avoid vitu kaa hizo.
like for me nowadays me.
Bana, mnataka mwanze kunianika hapa nje bana na gunia. Soon.
Hey, by the Qatar, acha
Na mimi najijua, unajua mimi najijua.
But unajua kujipea huwezi ambukizwa.
niongee kitu ya mwisho. Qatar watu ni wagonjwa. Kwa mtu aliuliza ati Qatar ni aje na mnapimanga ukimwi.
Eh?
Nenda vacation na dinyana huko na kama hapa hivi.
Upimwangi?
Sipimwi.
Ni riski hivyo.
Napata mpoa wako, nafanya kitu. Wewe unampata, unafanya kitu. Natembea.
Unaekelea kazi.
Napata wa Mapetco.
Iko hivyo, bali nimetembea by the way.
Napata wa director.
So ni riski hiyo design.
Pia wa director namtafuta pia.
Ati director amenituma.
Nishaigonjeka swende juu ya madeni.
Walai.
Wala hiyo tuongee next time.
Ni kamalaya.
Okay, si ashakubali hajakata.
Lini? Hapa ama Kenya?
Si hapa hivi.
Yesu Kristo.
Nimekuwa nikiwa mlevi. Aki, wale si wadanganyi walai. Hata niko na picha nilikuwa hosi nikaambiwa ati tafuta udemu. Shida hapa mkipata kaswende mnaambiango ni aje kuja na mpoa wako.
Oh, huwezi pimwa solo.
Hawezi wa. Okay, unajua nisha ID kitu ya kwanza wakiscan pap wanakwambia mtu mpoa wako, wanaishi kutafuta.
Huku huwezi treatiwa solo.
Fuck.
Ama so wase bana wajichunge hapa nje juu si rahisi.
Ndio maana manze sex ni very expensive bro.
Hapa by the way tuna unasikia mtu anasema ameenda vacation.
Ni expensive in terms of wewe utafikiria ni expensive. Unajua kuna msee anafikiria tu ni expensive juu atalipa room na alipe Uber. Bro, there is other consequences zenye wewe huoni.
Kuna mademu nasikianga ati nimeenda home nimechoka. Hujui udemu ni mbona ameenda home. Yeah.
Nikamimba kaswende.
Ushasikia mtu akisema nimeenda home juu ya ukimwi, nimeenda home juu ya
Haezi sema
Haezi sema.
mimba, ati nimeenda home. Ushasikia mtu akisema?
ati mimi nimechoka na huku.
Nilichoka tu na Gulf.
Kumbe nikaukedi.
Unasikianga hivyo? Mimi wanafika home wanafunguka.
Mazee walai we ni mwise, nimejua leo bana.
Walai wanafika mtaani wanafunguka.
Fuck man.
Kwanza aone huyo mtu wake akona mtu mwingine anakufungukia.
Anamseti.
Umeget your point?
Bado kuna mwingine siwezi kuonyesha.
Hakuna mzee atawahi sema nimeenda home je ukedi ama mimba ama nini.
Hakuna.
Ni kweli, ni kweli.
Mimi napatanga hapa kama nguo iko hivi na hivi bra mtu fulani fulani.
Ni mazee ni huku kumenichokesha.
Huyo mtu anampata anamwambia nimesikia hivi na hivi but wewe cheza chi.
Chini.
Ambia sawa kawangu acha niwakonge kiasi nitulie.
Fuck.
Sasa mimi kawangu nikisikia hivyo sote ni baadhi ninabai mafuta mimi nanyonga daily.
Na leo si umekuwa na madem?
Wewe sasa ndo unabai. Sasa ndo unabai. Mapetco ashamaliza 1 kg ya Vaseline.
Umejaribu kiwi?
Si mimi naambia demu tunapatana.
Kwanza
Monkey na shine.
umix na sweet laban.
Tunaweza kuongea jokes, tunaweza kuongea jokes.
Monkey.
But hiyo kitu iko by the way. Mimi natafuta by the way natafuta.
Kiwi tu umix na sweet laban.
Okay, mimi sasa hii hata kama ni kubuy hiyo boxer nayo nilikuwa naangalia naona bado naweza umia.
Onyi.
Onyi utatulia.
Wacha tu nitulie.
Sasa uliongea juzi Diamond League, si ndio?
So manze jo.
Ati mademu walikuja wengi. Na hizo siku zingine wanalia hawana off. So ulikuwa unasemaje?
Walikuwa na watu wao.
Eh?
Walikuwa na watu wao. Mtu wako kwa mtu wake. Ilikuwa hivyo.
So kama aliniambia amenyimwa off, alikuwa tu na mtu wake.
Si ndio hakutaki kubali.
Wewe ndo deputy kwa hiyo relation.
So ni nani wabaya in this case hii Qatar? Ni majamaa wanalianga?
Wewe mademo ngapi umeona hapo hivyo kwa hiyo uwanja? Na kuna amesema si pay off, siko shuka ndapata off.
Walikuwa wengi ka fucking.
Niliona mademu wengi type yangu bro.
Bro, walikuwa wengi.
Si alafu manze unajua niliona kuna demo ilikuwa na crush yangu. By the way, nililia.
Mbona?
By the way nililia, by the way kuna demo manze unaona hadi nafanya kazi ya nyumba nini kidogo kidogo.
Kawango ni umo walai.
Akona mtu wa
Usha post na mtu but kuna mtu mwingine hapo.
Mursila shamwanika TikTok.
Namuuliza, ai ulikuwa kwa uwanja ati boss wangu nilimuelezea akakubali.
Na alikwambia na off.
Wewe muelezea niko na mtu tu. Wale nililia.
Kumbe ilikuwa ukweli, ilikuwa imekuuma, niliona hiyo vida.
Na ingine bado kuna ilikuwa Kenya Night.
Kawango ni umo walai.
Nilipata demu yangu mwingine.
Ati nililia.
Kenyan Nights ulikuwa?
Nilipata demu yangu na demu mwingine na jamaa.
Na mtu wake.
But wewe pia ulikuwa na mtu wako.
Alafu ananiambia, manzi acha niwaambie, nikwambia nakupenda, useme ati ni jokes. Ati niko ndani una joking. Na joke for you miezi yote.
4 months bana.
Ati
Na nakutumia hadi good morning.
Dema tunapenda dema ananiambia, nampigia namwambia naje babe.
Ati I thought ni jokes.
Na kama hata niko mtu wangu hapa namuza, hebu chill kiasi. Ati mtu wako? Kama wangu iko na kwa serious unanipenda. Naweza kuonyesha kitu yangu daily service ukidhani ati na joke.
But
Kwa na joke na kitu yangu. Hii ni private part. Unaona kama wewe ni wangu.
Kuna
Wala hiyo demo by the nilimbroke. By the way, ukiwa mtu wangu, unikatae na kublocking. Nisha block wawili.
Kuna kitu niliona tu, end result ni sex, bro.
Excuse ni nakupenda.
I just Ati can we be friends?
Hii nakupenda ni excuse tu.
End game ni
Hakuna, mimi nataka
Ni mechi.
sex.
So najifanya ati I want to love you, nakupenda nakupenda. Na point ni moja.
Point ni moja, so
Wewe unataka tu patange sex bila struggle na unadanganyana unapendana. So wewe pia upendani. Sio usidanganye ati unapenda.
Okay, for me acha nikwambie. Okay, mi siku hizi kuna mademo wananipenda, mimi nawaambia kweli niaje.
Ni mechi unataka.
Niaje Wairimu. Mimi nakudai afu uko off lini tudinyane. Uko off lini? Unajua acha nikwambie, ufahamu na kuanga ukipewa namba.
Unaweza text them hivyo?
Wangapi naambianga uko off lini to meet?
Tudinyane.
Si ndio nini nyingine nataka mimi sikuoi. Hakuna haja nikudanganye. Mimi nakwambia ukweli.
Lakini tuongee ukweli, hii Gulf ama tuongelee Doha.
Manze, nataka kuomoka design.
Kama kuna words, kama kuna words zinatumika sana ni uko off lini.
Yeah, uko off lini?
The most common text, uko off lini.
Uko off lini.
Like ukichukua simu ya kila msee usearch, uko off lini.
Na ulisema ukuji. Kale kauchungu ka ulisema ukuji.
Wale formula kwa uko off lini? Nini ingine wewe si wetu, tangu uko off lini?
Chukua hoteli.
Mimi bado nishaingia dem kwa marori by the way.
Manze? Acha ufala.
Nikabeba hii bag yangu iko huko. Sinabeba chupa na kakitambaa, after hapo naosha nini?
Juanga.
Si ndio? Nipe nyumba.
Manze?
Mimi kuna demu za lipia nyumba. Wala si uongo, nilikuwa inda. Kuna demu alinipenda tu ilo safi. Kama ni aje mimi.
Sema usi wa kulipia huyo.
Alikaa kuniona ile kuona ati kuja kuona celeb.
We nani?
Nikamwambia tutembee, tutembee.
Na niliwaambia kana wadinya na platform.
Tutembee huko. Cheki, unajua kuna mabasi yamepakiwa hapo mingi.
Inama. Ukamwambia inama.
Hazifungangwi.
Chuna mboga.
Si ndio? Kumaliza niko nishapata.
Maswali ni rahisi rahisi.
Si ni maji na paka kitambaa naosha nini?
Unadhani uko bunge unasikia tu yes.
Mimi nataka kuomoka design ya Kaa Wangui design.
So iko.
Naweza ambia dem uko off lini tudinyane.
Yes bwana.
Si mimi nawaambianga hivyo.
Na akuje tu bana.
Sinaona ndo maana huwezi pona.
Si niko nao hapa, acha nikuonyeshe
Levels bro.
Ukiendelea hivi bana, wewe ni ARVs.
mmoja. Mimi napenda kuwanifamia.
Wamesema to wrap up.
No, sawa.
Imekuwa on. Tumerolwa nao. Acha
Manzee.
Sawa, tutarudi.
manze, Kaa Wangui is full of stories manze.
Tarudi. Manzee Kaa Wangui tunaweza record
Haki story haiwezi isha walai.
Tunaweza record hadi asubuhi ya jua.
hadi asubuhi manzee. Lakini anawasaidia, mimi napenda.
Na bado kuna mademo anapenda simu tu tunaongea hiyo. Kuna demo ananiambia kama unifanyie.
Hiyo tuongea na
Walai, nishapata demo ananiambia mimi nataka tukaongee, nataka tu hii.
Alikwambia?
Simu ananiambia simu tu.
nataka sim tu.
Anakopea jirani.
Airtel.
Alikwambia jirani.
Lakini nikasema, ni yeye, nikasema like, hii mazika ni demu walai.
Ziko tu karibu.
Mimi nitajituma ndawapee, ndawaambia vitakuwa next time walai. Na full evidence.
Hujai jaribu?
Sina jaribu huyo demu.
Siko ijua Kaa Wangui ni mrili hivi. Ati nakuja kuambia nyitu.
Walai.
Hujai jaribu?
Manzee wrapping it up.
Aliniambia hii inakuwa sintawa nitakuchapia, acha ni confirm nitakuchapia.
Sawa, sawa.
Hapo tugonyere manze, imekuwa true sana.
Manzee wrapping it up, manzee imekuwa true.
Shukran kwa kukam na kazi safi unaekelea.
Yeah. Tulikuwa tumengoja.
I think
We bana, critics zisikusumbue.
sijaona content creator anajituma hii design bro ya Kaa Wangui bana.
Walai.
Wewe kelea shughuli bro, all day every day. Na critics.
So unajua naenda alafu na ingine by the way naenda majuu kwa stripper.
Kuna niliacha kama agent fulani anakuprocesia visa.
Si naenda hiyo, naenda still iko ndio hii, ndio hii, ndio hii.
Kuliendaje? Na ukatupostia passport na stamp.
Iko kila kitu, acha nikuonyeshe. Ndio mimi napenda kuonyesha vitu real.
Evidence kwa karatasi.
Acha nikuonyeshe.
Napenda vile Kaa Wangui anacheza na my evidence my G.
So unaona viatu kama evidence hapo hivyo.
Hii ni nchi gani bro?
Nenda Montenegro.
Montenegro.
Serbian Montenegro. By the way, kuna nchi tu ziko dormant.
Huko utawadinyia.
Huko nakula wazungu walai. Mimi nakwambia huko nayo. Hii kitu nitapata, unajua kuna sikia nini, kuna pesa.
Si please. Huko iko na soko.
Iko na soko huko. Unajua nakuwa stripper by the way.
Uko ni hot cake.
Unajua tunaongea next, by the way next tunaongea hiyo story.
Next episode manze, story itakuwa deadly.
Next naenda huko mimi ndakuwa stripper huko by the way. Mimi
Utakuwa unaingia live ni nini?
si ndio si
But sio utavunja ile chuma.
tena chuma after hapo kuna
Kaa Wangui wewe unasema bwana metro. Jizo unajua metro iko na hizo chuma unaweza fikiria vibaya.
hata kuingia metro sijaingia hapa.
Hujaipanda metro.
Juu iko na hizo chuma unaweza fikiria vibaya.
Sijawahi.
But kuna nchi umenitajia Montenegro. Kuna nchi sijaisikia bro.
Na ziko dormant.
Hawa ndio walienda, so mimi nangojea very soon by the before niende nitakuwa na nini?
Ah, very very nice, very nice.
Hawa ndio walienda.
Manze
Manze tu link up. We fika utufungulie manjia ama aje.
Mpaka na huko naweza kutia mboka after one year naweza host mtu. Unajua huko by the hata nikwambia huko si naweza jifanya mimi na kuita nasema ni mtu wangu.
But si ya kustrip.
Anafanya wane. Bwana nilikuwa nakudinya daily.
hawezi kataa.
Huwezi
Kwenda.
Hawezi kataa kusema, ni kusema tu, hajasema
kataa. Sikuomoka, sikuomoka.
Acha nikufie huku.
utakuwa wake. Hajasema utakuwa, amesema atasema we ni mtu wake ndo uwe.
Ndio ufike.
Ah.
Ukishafika anakufungua.
Nakubali uandike ya mage.
Si nyuma ana we enda zako.
Useme we ni gay, alafu ndio shida waseme prove wrong.
Mimi niko sure hapa tukiendelea mtaongea hadi kesho asubuhi bana.
Peleka Kaboy testing.
Watasema prove wrong.
Peleka kafanyiwe testing.
Wanasema prove me wrong.
So as we wind up manze, imekuwa true sana.
Imekuwa true wazee.
Episode 34
Moto.
featuring Kaa Wangui.
Yo, Kaa Wangui hapa.
It's a wrap. Before tufunge, piga outro.
Yo.
Yo.
Yo, hapa ni Kaa Wangui manzee.
Mike, Mike. Safi.
Yo, hapa ni Kaa Wangui manzee, nimekuwa na mapetko na
Kabua.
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 Hot and Juicy Podcast.
Na unakaa nani? Huyu msee wa sukuma ntango nani?
Msa?
Mtu hivi hivi mnafanana?
Ah.
Hey.
Yeah, na niko hapa hivi kwa
Hot and Juicy Podcast.
ndio hiyo.
Subscribe.
Waambie wa subscribe, wa like ni nini.
Na mfollow by the way, pia Mapetko kwa TikTok yake.
Yeah man.
Yeah.
Wakusikie.
Pia wewe jina yako.
Instagram ni nini? Yeah man. Kabua hapo at TikTok, Instagram. Songe tukisukuma.
Ndio hiyo sasa.
Behind the cameras, director, super director Lucas Meyo.
Lucas and
Na before isha by the way,
Soon tunaangushia movie ya Lucas Meyo.
Anonymous.
hapo behind the scene manze, mimi naona naoa very soon.
Stay tuned. Thank you, very important.
Yeah.
As we wind up, want to remind you about the best consultancy company,
Bryce Tambe Consultants.
Bryce Tambe Consultancy. Camera 6, check out here. Want to remind you about the best consultancy company, Bryce Tambe Consultancy, helping you in starting up a business here in Qatar, helping you in HR strategizing, also helping you in recruitment and talent acquisition. Check them out at their website. In other words, you can DM us. Shukran.
Episode 34, it's a wrap.